Kampeni hizi za kuhamasisha ili watu wamchukie Dr. Hussein Mwinyi. Dr. Hussein Mwinyi si tunampenda, na tangu jana kumekuwa na kauli mnazisikia humo, Kwahani, Kwerekwe, Jimkongwe wakilaani, hata tawi lake limemlaani, la kwamba sio kauli ya tawi na kwamba wako pamoja na Dr. Hussein Mwinyi katika kutekeleza malengo na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Dr. Hussein Mwinyi tumemkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunataka kesho kutwa 25 tuje atuambie amefanya nini kwenye ilani hii, ametekeleza wapi. Ndio msahafu wetu huu. Lakini kwenye hapingwi kama kiongozi kuona na mimi ngoja kwenye maeneo mengine nifanye nini, hafungwi. Na ndio umeona, unaweza ukaona Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina miradi mikubwa, mengine haikutamkwa, mengine haikufa, lakini inaendelea kwa sababu rais anapokuwa madarakani anaona kwa wakati huu nifanye nini ili kuona nchi yangu inasonga mbele. Hasa amekuwa na hoja za ajabu ajabu za ajabu ajabu ambazo angeweza tu kumtafuta naibu katibu mkuu ndugu Maboja akamwambia nieleweshe, sijaelewa. Lakini rais mwenyewe amekuwa muumini kila wakati akieleza mambo mbalimbali, tena kwa uwazi, miradi hii inavyoendeshwa, nini sasa hivi tunafanya, bidii yake, jitihada zake, amekuwa mtu muwazi. Na mimi nimpongeze kwa jambo la kuzungumza na waandishi wa habari. Mwandishi wa habari ndo sauti, mwandishi wa habari ndo kila kitu. Mwandishi wa habari ndiye anayepaza yale ambayo yanayoendana, yanayoendelea, yanayosemwa yote. Kwa hiyo uwazi huo bado Baraka Shamte hajaridhika nao. Anasema yeye kwake no, haiwezekani Hussein Mwinyi kuongoza nchi hii, haiwezekani, na kunena maneno ya uongo. Kwa hiyo secretariat iliyokutana leo imeona na kutafakari kwa mapana kabisa kwamba Baraka Shamte hana sifa za kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa maneno yake na vitendo vyake. Lakini pia Baraka Shamte huyu tulikuwa tunamwamini, tunamuona kada, tunamuona nini, lakini sio kada, ni mtu mbabaishaji tu, babaishaji tu, babaishaji. Kwa hiyo kwenye katiba hii amepungukiwa sifa hizo na hana uwezo tena wa kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye alikuwa anaaminika, na pengine alikuwa Mungu ameshamvisha joho la uzee, kwa tunaendelea pengine kumheshimu kwa umri wake na lakini hana sifa hii. Lakini pia sifa nyingine, ukienda kwenye kifungu cha chama na viongozi waweje ama wanachama na viongozi wanatakiwa wafanye nini, kifungu cha 8 mabano 1 kinasema kuwa mtu anayeheshimu watu. Kwenye chama lazima uwe mtu unaheshimu watu, lazima tuheshimiane. Kwa hiyo Baraka Shamte amekosa sifa za kuheshimu watu, mmoja wapo akiwa kiongozi namba 1, mwanachama namba 1, Dr. Hussein Mwinyi amekosa kumheshimu. Kwa hiyo kwa katiba hii Baraka Shamte hana uwezo na hana sifa tena za kuwa mwanachama Chama cha Mapinduzi. Amekosa kuheshimu watu. Na wala hajaambiwa kama umheshimu rais, uheshimu watu, awe mtu wa kuheshimu watu. Kwa hiyo amekosa sifa hiyo ya kuheshimu watu. Lakini pia hana juhudi. Unaambiwa uwe na juhudi za kueleza, kutetea. Na ndio maana tuna madarasa ya itikadi, na Baraka Shamte alipata nafasi kubwa ya kwenda kufundisha madarasa hayo, kwamba anaelewa, anafahamu, kwa hiyo atakuwa tayari kufahamisha na kuwaeleza watu. Kwa hiyo nafasi hiyo aliyokuwa amepewa na chama kilikuwa kinamwamini, amekosa, amepungukiwa. Kwa hiyo ameshindwa kueleza na kueneza siasa ya CCM ndani ya chama na nje ya chama. Hana uwezo tena kuwa mwanachama Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu wanahabari, Chama cha Mapinduzi kinakuwa na utaratibu. Ukifanya hili utapata hili, ukilima hapa malipo yake yatakuwa hapa.
Inawezekana mimi naweza nikasema amejisahau labda, ama labda kuna ushabiki, ama labda anaona yeye kama maneno yake, mimi sina cha kupoteza, maana ndio maneno, sina cha kupoteza. Lakini pia kama Chama cha Mapinduzi tumeona hilo haliko katika katiba, lakini tumeona hafai kuandamana na wanachama, lakini pia hafai kuwa karibu na Chama cha Mapinduzi. Na kuwa karibu ni kwamba hii ndiyo ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hatua aliyofikia, alikuwa amezifanya baraza humu ndani ya kuja kuzungumza, watu kumsikiliza, kwa sifa aliyokuwa ambayo amejiondolea. Hana tena uwezo wa kuja kukanyaga ndani ya jumba hili, kwa sababu atazungumza na nani? Itikadi yake na itikadi yetu hazifanani, sera yake na sera yetu hazifanani. Kwa hiyo huko aliko atakuwa anatusikia. Nadhani anayo baraza nyingine amejiandalia yeye mwenyewe na makao mengine amejiandalia mwenyewe. Niseme tu kwamba utaratibu wa vikao utaendelea kwa sababu anapaswa kuwajibika kwenye tawi lake. Kwa hiyo ninaamini ataitwa kwenye tawi lake, atapata nafasi ya kujieleza, na kwa sababu alichokifanya ni ushahidi tosha, naamini wala hatuchukui muda, ni saa 12 tu itakuwa shughuli yake imeisha, kwa sababu alichokifanya ni kitu ambacho ametumia media, amejirekodia mwenyewe au amerekodia. Kwa hiyo ameturahisishia kazi kwamba Baraka Shamte ndo tushamuona hana tena maadili, hana tena nafasi. Kwa hiyo Waswahili wanasema misa ya kwanza saa 1 tu atatoka nje, dakika 90 zitamwamulia. Na mimi nafikiri anayo makao mazuri tu ambayo ameyapanga au ashajipanga, atakwenda kuungana nao. Lakini pia sekretari hiti hiyo hiyo, tunafahamu mtu ukikwazwa, hasa kwa mtu ambaye unajitoa kama Dr. Hussein Mwinyi anajitoa kuona kwamba nchi hii iende isonge mbele. Siku moja alikuwa anazungumza na waandishi wa habari, akasema si tumpe muda, tumpe muda ili tuone hiyo dhamira yake anayokusudia kuwatendea Wazanzibari, kwani ukimpa muda ukawa na subira haiwezekani? Na nikasema kama haya ni mabati, si mabati yatatolewa. Kama unasema visiwa hivyo anavyodai hoja zake, visiwa hatutaki. Visiwa vile si vya baba yake, vile visiwa ni vya nchi hii na vitatumika kwa mujibu wa utaratibu tutakaoona unatufaa. Hakuna palipouzwa, hakuna kisiwa kilichouzwa hata siku moja. Hatuwezi. Dr. Hussein Mwinyi hawezi akachukua rushwa ya kuuza nchi, kweli haiwezekani. Lakini tunafanya matumizi kwa busara zake, na serikali anayoiongoza imeona tufanye hivi, kwa hiyo tumpe muda. Sasa yeye anasema oh, hatutaki, wenye hawataki na kule hawataki. Wewe yeye huko aliko hana uwezo wa kukataa, kwa sababu hii ni nchi inayo mipango, na nadhani tunamwambia Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi aendelee. Sekretariat ya kamati maalumu inamwambia aendelee kuchapa kazi, iko nyuma yake. Wanachama wenziwe wa Chama cha Mapinduzi bara na Zanzibar, Zanzibar na bara wanamuunga mkono. Hakuna kurudi nyuma, nisema hakuna kurudi nyuma. Dr. Hussein Mwinyi, usirudi nyuma. Tuko nawe bega kwa bega kuiona nchi hii inakwenda. Nimesema na nitaendelea kusema, hakuna, hatujapata kuona mtu anatekeleza miradi ndani ya kipindi kifupi, inakwenda miradi. Maeneo mengine yale ni mapori tu. Ukienda pale Dunga wilaya ya Kati, lile ni pori. Kwa hiyo amechukua lile pori analitengeneza kwa soko, vituo vya afya, mwingine ni mapori. Sasa unataka afanye nini? Tuendelee kuwa na mapori kuliko kuweka miradi ambayo inatekelezeka? Angetupa muda Baraka Shamte, angetupa muda akaiona CCM inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi inafanya nini. Lakini mimi nasema wala sisemi kama hana akili, anazo akili timamu, lakini analo jambo. Kwa hiyo sisi tutaendelea kufuatilia, Waswahili wanasema ukiona miti inakwenda sana, sema na shoka limo na mpini umo. Shoka bila mpini haliwezi likafanya kazi. Huwezi ukachukua shoka lako tu ukaenda pale papa, utakamata wapi? Lakini ukiona misitu inateketea, sema na mpini upo. Kwa hiyo kama ana genge lake, kama ana kikundi, kama ana kikosi, tutabaini. Tutabaini. Lakini jengine, tunaomba vyombo vya dola, secretariat inaomba vyombo vya dola kwa yale mambo ambayo ya kiserikali, ya kimaadili aliyovunja, aliyohusishwa nayo, na kama tunaomba vyombo vya ulinzi na usalama vichukue mkondo wake, vichukue taratibu zake katika kushughulika naye. Huwezi ukamshika miguu rais, huwezi ukamtia taharuki rais. Anahitaji uvumilivu, anahitaji faraja, anahitaji kutiwa moyo. Kazi anayofanya ni kubwa. Kwa hiyo tunawaomba vyombo vya ulinzi na usalama, mtu huyo naomba mshughulike naye.